Mtazamaji, hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere ambako hiyo hali unaiona sasa ni baadhi ya ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia viongozi waliofanya kazi wakati wa uhai wake Bwana Lawrence Mafuru ambaye amekwisha aga dunia, na hapa unasubiriwa mwili wake uweze kutolewa eneo hili la uwanja huu wa ndege, eneo la kupokea mwili. Na katika hili tumeweza kuona namna ambavyo Lawrence Mafuru ametikisa nchi, ameitikisa Dar es Salaam, lakini pia ameitikisa pia eneo lake alilokuwa akifanya kazi, na wafanyakazi wenzake wamezungumza namna ambavyo Lawrence Mafuru alikuwa mtu wa kupigwa mfano sana. Ni kijana ambaye alijitoa kwa ajili ya maendeleo na alijitoa kwa ajili ya taifa Tanzania. Lakini hapa unachokiona ni sehemu tu ya baadhi ya watu mashuhuri na maarufu waliofika hapa uwanja wa ndege tangu asubuhi likwili kabisa kusubiri mwili wa Mheshimiwa Lawrence Mafuru ambaye alifariki kule nchini India katika mji wa New Delhi. Lakini kwa karibu kabisa unamuona Zitto Zuberi Kabwe, miongoni mwa wanasiasa vijana ambao wameweka legacy katika nchi ya Tanzania, ndo huyo pia akiwa sehemu ya kusubiri kupokea mwili wa marehemu Lawrence Mafuru, na amepata nafasi ya kuzungumza na amemzungumza kama ni age mate wake, yani yeye na Lawrence Mafuru. Zitto Kabwe anasema amezaliwa mwaka 76, lakini Lawrence Mafuru amezaliwa 72, hivyo ni watu ambao wamekuwa katika zama zinazofanana. Na ameenda mbali Zitto Kabwe kwa kusema kwamba katika umri wao anafikiri wamepoteza jembe kwelikweli, na sio tu kawaida. Anazungumza wazi kwamba kama taifa kulikuwa kuna mipango mingi mikubwa ambayo kijana mwenzake wa zama zake alikuwa akiipanga kwa ajili ya kuseti standard kwenye mipango ya taifa letu. Dira ya taifa ilikuwa chini ya uangalizi wake kijana mwenzake ambaye yeye anaamini Tanzania limepoteza kijana mpambanaji mwenye maono makubwa kwa ajili ya taifa. Lakini ukiwa kwa ukaribu kabisa mtazamaji, unaweza kushuhudia gari maalum ya kubeba mwili wa marehemu Lawrence Mafuru, ndio hili hapo ambao unaweza kuliona kwa ukaribu kabisa. Na hapa tunasubiri tu mwili uweze kufika maeneo haya na uweze kubebwa na kuanza safari ya kuelekea hospitali ya Lugalo. Lakini kizuri ni kwamba ratiba ya Mafuru kuwasili na mpaka kuzikwa kwake ni kama ifuatavyo. Ratiba ya msiba ya Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru inasomeka kama ifuatavyo, na maombolezo yanafanyika nyumbani kwa marehemu Lawrence Mafuru eneo la Bunju A, ambako ndiko shughuli ya maombolezo inaendelea nyumbani kwa marehemu. Lakini Jumanne ambayo tarehe 12 mwezi wa 11 2024 ambaye ni leo saa 7 mchana dakika 45 mwili kuwasili Dar es Salaam kutokea New Delhi, na tayari mwili umeshawasili, na dakika chache kutoka sasa ni taratibu tu za kukagua na mwili uweze kutoka maeneo haya na kuelekea eneo ambalo ratiba itasema. Lakini saa 10 za jioni mwili utaondoka hapa uwanja wa ndege kuelekea Lugalo hospitali. Kwa hiyo mwili ukitoka hapa moja kwa moja utakuwa unaelekea Lugalo hospitali ambako ndiko mwili utahifadhiwa wakati shughuli na taratibu nyingine zikiwa zinaendelea za mazishi kwa upande wa familia. Lakini siku ya Jumatano sasa ambayo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024 maombolezo yatakuwa nyumbani kwa marehemu Lawrence Mafuru eneo la Bunju A. Hapo unaweza kuelewa kwamba siku ya Jumatano tarehe 13 mwili utakuwa shughuli itakuwa pale nyumbani ya maombolezo Bunju A. Lakini siku ya Alhamisi tarehe 14 ratiba inaonyesha kwamba saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana itakuwa shughuli ya kuaga mwili wa marehemu katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Hiyo ndiyo ratiba mpaka Alhamisi. Lakini Alhamisi saa 8 mchana msafara wa mwili wa marehemu utaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa marehemu eneo la Bunju A. Lakini Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024 saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili asubuhi, ratiba inaonyesha kwamba kutakuwa na breakfast ama kutakuwa na kifungua kinywa chai kwa waombolezaji nyumbani kwa marehemu Bunju A. Lakini saa 4:30 asubuhi mpaka saa 5:30 asubuhi msafara wa marehemu na waombolezaji kuelekea kanisani CDA Magomeni. Lakini saa 6 kamili mpaka saa 8 mchana ibada ya faraja itafanyika katika kanisa la CDA hapo hapo Magomeni, Dar es Salaam. Lakini saa 6 kamili hadi saa 8 mchana ibada ya faraja itafanyika kanisa la CDA Magomeni, na saa 8 kamili mpaka 9 kamili mchana tutakwenda kushuhudia namna ambavyo ibada ya faraja ya kanisa la CDA Magomeni. Lakini saa 8 mpaka saa 9 mchana itakuwa ni msafara sasa wa kushuhudia mwelekeo wa makaburini kwa Kondo maeneo ya Tegeta ambao mwili unaweza ukaenda kufika pale. Lakini kwa mazingira hayo saa 9 mpaka saa 11 jioni mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kondo pale pale Tegeta hapa hapa jijini Dar es Salaam. Hiyo ndo ratiba kamili ya maombolezo ya kifo cha Lawrence Mafuru ambaye alifariki nchini India katika mji wa New Delhi, na hili ndilo gari maalum ambalo litakwenda kubeba mwili wa Lawrence Mafuru kuelekea hospitali ya Lugalo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Sike, hapa ni Airport Dar es Salaam.